Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Posh Queen. Tuko hapa na Posh Queen. Posh Queen bwana ameweza kuona kitu ambacho kaweza kukiandika MWAKINYO kwenda kwa Harmonize, lakini MWAKINYO akawa amemuunganishia na Posh Queen, na hii ni baada ya Harmonize bwana kuwa amedai kwamba yeye anamtaka MWAKINYO uringoni, anamtaka MWAKINYO kwenye uringo wapigane, kwa sababu Harmonize anadai kwamba ukiachilia mbali na muziki, biashara nyingine au kazi nyingine, kipaji kingine alichonacho ni ngumi. Na akasema kwamba professional fighter yeyote yule ambaye anajiamini waingie uringoni. Sasa MWAKINYO akamwambia huku mzee, tutakuua, bora ubaki kwenye muziki wako tu. Lakini Harmonize akaendelea kutoa maneno ya shombo kwa MWAKINYO kweli, anasema kwamba kama wewe kweli unajikubali, weka pesa mezani tukutane uringoni. Sasa MWAKINYO amekuja na kumwambia kwamba albadili ya Wasafi imetafuna maisha ya mtu vibaya sana. Kijana wa Kimakonda ameamua sasa kutafuta ugali wake kwa kutumia nguvu rasmi. Mtu huna kitu unajifanya unamiliki demu makalio kama mfuko wa gitaa, anasema shabashi mufirisi. Mtu huna kitu alafu unajifanya kumiliki demu makalio makubwa kama mfuko wa gitaa, anasema shabashi mufirisi. Posh Queen akawa ameona lile dongo la MWAKINYO na ambako Posh Queen amekuja na kumwambia kwamba amekuja na kuandika kwenye Insta story yake kwamba sasa kwa nini kama mfuko wa gitaa, akaweka emoji ya kucheka. Anasema baby mpige huyu, akaweka emoji ya kulia. So manake Posh Queen anamsisitiza Harmonize kwamba baby mpige huyu, akamtagi pale Harmonize. Kwa manake Posh Queen anaomba Harmonize ampige MWAKINYO kwa sababu amezidi, anagusa mpaka sehemu ambayo Harmonize anaipenda. Akaja akasema wanawake bwana, hapo Konda anaweza kweli akapigana lilivyokolo. Yakaja akasema na atapigwa jute. Yakaja akasema kwamba nimeona hiyo baby mpige huyo. Yakaja akasema kwamba watakadanganya na kenyewe na kwamba watakachanganya na kenyewe na mfuko wake huo. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba akamsemelezea kwa bebi wake. Yakaja akasema pia kwamba ila wanawake bwana, eti baby mpige huyu for sure. Tumepata mojawapo ya chanzo cha kifo cha Harmonize. Huyo akaja akasema pia kwamba hivyo ndivyo Harmonize anapenda hapo, yani anaona yes. Anasema kwamba naona kabisa akienda ulingoni. Yakaja akasema na hiyo ndio O2 Arena yenu mashabiki zake. Sio mfungue up, kwamba si mfungue up tu, maana mwaka umefika robo. Anasema ila msanii wenu hajui nini maana ya international show, yeye anasubiri muziki mnene. Huyu akaja akasema kwamba nani huyo anayejua international shows? Tumuone, mtaje tumuone. Huyu akaja akasema sema mfuko wa gitaa bwana, unavutia sana ukiubeba. Yakaja akasema Poshi kalio analo ila sura hana. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba atamponza bwana wake. Yakaja akasema kaka Harmonize, mashabiki zako tunataka kwamba tunakupenda, shemeji atakuponza. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Masiara masiara tu Harmonize anaingia kuzichapa sababu ya mwanamke. Anasema kwamba natakandwa vibaya nitacheka. Yakaja akasema pia kwamba ila hao wanaume wa Tanga nyie achaneni tu, wanajua kunanga jamani. Yakaja akasema Poshi naye hayupo nyuma. Yakaja akasema pia ila Hasani bwana. Yakaja akasema kwamba ila bado ila hamjasema. Yakaja akasema kwamba kwenye kila mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke nyuma yake ambaye ni Posh Queen. Yakaja akasema hiyo ni kiki tu, sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hamna kutoa ngoma, kwa hiyo anataka kuendelea kutrendi. So ndio hivyo. Yakaja akasema, asemaje huyo? Anasema kwamba kaka Harmonize, mashabiki zako tunakupenda. Anasema kwamba please I say Posh Queen asija akakuponza ukaingia ulingoni kisa ameambiwa ana makalio kama mfuko wa gitaa. Huyu akaja akasema pia kwamba du, huyu jamaa anachamba kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mbona jamani hii vita kama ni ya ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba makalio kama mfuko wa gitaa, akacheka kweli kweli.
Yakaja akasema kwamba yule demu wa Harmonize ni mkali sana jamani. Yakaja akasema vichambo vya MWAKINYO ni hatari. Yakaja akasema kwamba MWAKINYO naye mshamba kumbe. Sasa demu wa jamaa hapo kaingiaje mzee? Au akina Baba Levo kwamba au akina Baba Levo MWAKINYO atakuwa akalelewa sana na dada zake huyo. Yakaja akasema kwamba ukiunganisha na zile behind the scene kavaa gloves kama bondia, itoshe kusema kuna track linakuja linaitwa Masumbwi. Yakaja akasema Harmonize ana mpango kwamba Hamo ana maneno jamani. Yakaja akasema pia kwamba alete kwamba alete umalaya wake au anasema kwamba wamshike kunako hapo wanamtoa figo. Hizo maana yake wanamwambia Harmonize kwamba akileta hapo mambo yake ya kuchukua chukua mademu akiyaleta ulingoni, anasema kwamba watampiga wamtoe figo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema MWAKINYO hawezi kumpiga Harmonize. Yakaja akasema Watanzania jamani, mimi nauza vitu used. Okay. Kwa sababu kwamba mbona MWAKINYO na maneno hivyo? Kwa sababu kwamba ila vijana bwana, nawasisitiza tena, achaneni na bangi aisee. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba mbona Kiduku unamkimbia kimbia MWAKINYO sasa hivi umeona fursa kwa Harmonize unataka upigane naye. Yakaja akasema kwanza Makonde na Watanga nani wakakamavu? Unaona bwana, sasa hapa anaulizia kati ya Wamakonde na watu wa Tanga nani ambao ni wakakamavu. By the way, hapo inategemeana na mazoezi. Tegemeana na mazoezi, lakini kiasili watu wa Tanga ni legevu legevu, au sio? Kwa sababu wenyewe wanakula rojorojo. Lakini inategemeana sasa na mazoezi. Unaweza kukuta hata Zanzibari wapo wakakamavu, japokuwa wenyewe wanakula vyakula laini. Kwa hiyo inategemeana na huyo mtu anakula vyakula laini, je, anafanya mazoezi au la?
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.